Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Roma Mkatoliki ameweza kuzungumzia bwana kuhusiana na EP ya 4.
Okay. Mm.
Unajua hawa wanaharakati huru hawa ambao wako nje huko.
Okay. Mm.
Watu bwana wakishagafika Marekani kule wanakuwa wanasema maneno yao na wanakuwa na effect sana hapo Bongo bwana. Ulishagaona hilo?
Kwamba sisi tuko kwa Marekani, tunaangalia mwenendo wa mziki wa Tanzania huku Marekani sio mzuri. Yeah, of course wanakuwa wanaaminika sana. Kutata hajai kwenda kusema ngoja niandike hivi. Unaweza kaandika hiyo hata akaandika kwamba utani kwamba unajua sisi huku Nigeria, mimi niko huku Nigeria, huu ni mwaka wa 6, lakini nishawahi kwenda club kama naendaga mara nyingi sana kila weekend, lakini nishasikiza tu nyimbo moja tu ya Chege inapigwa. Kwa hiyo sijai kubahatisha nyimbo hata ya msanii mwingine wa Tanzania tofauti na Chege. Kwa hiyo vitu kama vile.
Roma Mkatoliki bwana ameweza kuzungumzia 4 katika swala zima la utani tu hapa na pale. Anasema kuna mwana anatafuna karoti zake hapa. Mwana anamwambia naona unatafuna 4. Jamaa kani mind bila sababu bwana.
Kwa sababu ni ya njano, ni rangi ya njano. Kwamba unaona unapiga zako 4 sio? Kwa sababu kitu cha njano imeshakuwa ni 4.
Maanake Marekani imefika.
Ya, ni kwa mwana.
Sasa amejuaje kwamba
Nani huyo?
yani huyo mwana amejuaje 4 ni ipi?
Mtanzania mwenzetu huyo atakuwa ni wana.
Mtazamo mwenzetu.
Yaani wale wa Marekani, Watanzania walioko Marekani hasa kama kina Roma hawa ni watu ambao unakuta taarifa zao zote wanategemea za huku nyumbani. Yaani vitu vyao vyote ni kwamba Tanzania wafanya nini, kuna nini kinaendelea huko nini, vitu yani hivyo, kwa sababu huwezi kufuatia mambo ya Marekani, wewe sio wa kule.
Kweli.
Kwanza unaweza kufuatia kwamba leo mambo nini kinatokea hapa? Jay-Z kafanya nini? Yaani lazima ufuatie kwamba huko nyumbani wanasemaje.
Okay. Haya bwana.